What is your name?
My name is Myra Murad.
Okay.
Karibu hili huwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Bana, mambo vipi watu wangu, ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa, lakini kama vile vile hauko poa, ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu. Yani mimi pia nikuombe kwa Mwenyezi Mungu akujalie na vitu vingine viende sawa sawa kabisa, sababu siku zote kama ilivyo ada, afya njema ndio kitu ambacho unatakiwa uwe poa poa kwa kila siku, kwa kila siku ambayo. So kwa mimi na wewe mtu wangu wa nguvu ambaye unaangalia video hii hapa, ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mpangaji wa kila kitu. Wahenga wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio mpangaji asiyekuwa na dalali, mpangaji wa pekee kabisa bana. Shout sana za kutosha kwa wewe, tayari ushakuwa familia yetu, na kama ndo kwanza umeingia katika chaneli yetu, yani chotakiwa kukifanya ni kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video yako, yani yanaonekana chini ya video yako, na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu nyingi kila tutakapokuwa tunaposti, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Bana, unaujua ugomvi wa Gigy pamoja na Niffer, ugomvi wa Gigy pamoja na Diva mtangazaji wa Wasafi FM, ugomvi wa Gigy pamoja na Nai. Na hii yote ni kwa sababu Gigy aliweza kuachana, aliweza kuambia kwamba wasidanganye sisi wabongo kwamba wanaenda Dubai ughaibuni, wanaenda Uturuki kwa ajili ya biashara, kumbe kule wana madanga yao au wana watu wao ambao wanakuwa wanawadangia. Sasa ugomvi umekuwa mkubwa, kila siku watu ni vichambo, kila mtu akienda kwenye interview anaongea maneno makali kwa mwingine, lakini sasa ya kushangaza wameacha ugomvi wao na sasa wamehamia hadi kwa watoto. Kama unavyojua mtoto anauma kinoma noma, yani ni sawa sawa na wewe mtu wangu ambaye unaangalia video hii hapa, utukaniwe mtoto wako au baba yako au mama yako au ndugu yako yoyote wa karibu. Asanifa bidada ambaye pia ni mfanyabiashara wa nguo hapa Bongo, ambaye ana biashara kubwa pia, ana maduka makubwa Dar es Salaam na mikoa mingine pia. Sasa huyu bidada ndo ambaye anaonekana kumind sana sana kuliko hata wakina Nai au Diva na wasanii au mastar, ma celebrity wengine ambao pia wamepaniki. Sasa huyu Niffer ndo ameonekana kwenye interview kibao kibao ambazo amerusha maneno makali kwa Gigy pamoja na mtoto wake kwamba Gigy achane na maisha ya watu, yani aongelee maisha yake na mtoto wake, lakini pia akasisitiza kwamba Gigy ana mtoto wa kike ambaye pia anakuwa na huwezi jua huko ukubwani pia itakuwaje, atakuwa kama yeye au pia atakuwa mdangaji au kama watu wengine wanavyoenda huko sehemu mbalimbali Zanzibar na sehemu kibao kwa ajili ya kudanga. Sasa watu wamemind kinoma noma, ni kwa nini ugomvi wao waingize watoto au hamtakie mabaya mtoto wa mwenzie, sababu waga wanasema kwamba mtoto ni malaika wa Mungu, hata kama akiwa baba yake ni muuaji, mama yake ni muuaji, mtoto anakuwa husiki sababu anakuwa haelewi chochote. So watu wamemshangaa sana Niffer, kwa nini kamuingiza mtoto yani kwenye ugomvi wao au kwenye hizo fujo zao, huyo mtoto kajaje? Hebana, tupite na comment za wadau, japokuwa muda ni mchache, lakini haina noma, tutajitahidi kubalance. Hapa anajiita Kaizer Chief anasema hai bana Niffer, hacheni hizo, malizaneni sasa ugomvi wenu, mtoto kaja vipi? Kwa nini muingize mtoto wa mwenzio? Huo ni upumbavu na ushenzi. Katukana sana. Okay, haina noma. Huyu Masa yeye anakuambia kwamba mimi nimeshangaa sana Niffer, wewe ni mshamba, una paniki mpaka unamuingiza mtoto, umepaniki sana mpaka unamuingiza mtoto kwenye ugomvi ambao haujatajwa, umechachuka. Ni kweli kabisa wewe utakuwa ni mdangaji, maana sio kwa kupaniki huko. Hiyo ni komenti yake. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Rumai anakuambia kadange huko mtoto kajaje kwenye hayo mambo yenu, haina noma. Huyu mwingine anaitwa Hana Baden anasema hapo kakosea mambo yao kamuingiza mtoto imekuwaje? Sunshine anakuambia Niffer, naomba nipate namba yako, nimevuna mpunga. Okay. Hiyo ni komenti yake pia. Huyu mwingine anaitwa Jory anasema hivi, kwani Niffer alitajwa? Mbona mauzauza? Haina noma. Mwingine anaitwa Princess anakuambia Gigy mtoto anauma sana, yaani huyu ilitakiwa hata umweke hata makofi kadhaa. Inakuwaje anamnenea mtoto mabaya kama hivi, inabidi adili na wewe, mbona haukumtaja? Okay, hiyo ni comment yake pia. Mwingine anaitwa Meriki anakuambia mimi napenda sana haya mambo jamani, Gigy uko wapi?
Okay, na noma, hiyo ni comment yake pia. Mwingine anaitwa Lecho Correction anakuambia halafu huyu kweli anadanga, mbona kapanic sana, njoo chukua danga kubwa ile. Okay, haina noma, hiyo ni comment yake. Huyu mwingine anaitwa Lukia, yeye anasema kwamba mbona wakina Irene Uwoya wasemi ambao wanakula bata mpaka mwisho na wana watoto, wewe poa yako kubwa. Hiyo ni comment yake pia. Huyu hapa mwingine anasema oya Gigy kakonda, lakini yes ndo kalianzisha, alinywe asijishaue, anaongelewa ili wauze wa trendi, wakati kigigi chenyewe ndo kinadanga mpaka kimekondeana bila faida. Mwingine anaitwa Diana anakuambia kwamba Gigy ulisema kwamba tusiwaone wanatangaza nguo hawauzi, sasa mbona wameanza kutangaza kabla ya wewe kuwaongelea? Mbona wapo siku nyingi, ila Gigy ukishaachwa na vibwana vyako ndo unapata kichaa. Tafadhali wanaume, hebu mmoja jitokeze amstiri huyu dada, kuna siku takuja kumkuta amegeuka msafisha jiji, kisha ukichaa unaanza kidogo kidogo. Okay, huyu mwingine anaitwa Rebecca anasema wanaume hebu tibukeni kwa huyu dada, hatulie, akipata danga hatatulia na imani kabisa, bila hivyo kila siku atakuja na jipya hapa. Okay, hiyo ni komenti yake pia. Huyu Mohamed anakwambia jitu zima hovyo. Huyu mwingine yeye anakwambia kwamba dada zangu huu hao wazamwamwa kabisa. Sijui kamaanisha nini kwenye komenti yake, lakini haina noma. Huyu Zahara anakwambia kwamba Gigy, mbona umejishushia blandi, unajishusha mwenyewe, usije ukamtafuta mchawi ni nani, kutwa kutibuana na wenzako. Okay, haina noma, hiyo ni komenti yake pia kwa Gigy Money. Huyu mwingine anaitwa Emmanuel anasema mbona huyu Nifa mbaya sana. Hiyo ndo pia ni komenti yake, haina noma. Right Dory anakuambia lijitu lenyewe baya kama nini, mambo mengi si jamani, mtupumzishe. Instagram mmefanya ya kwenu. Okay, ni sawa, ni comment yake pia. Bana, mambo ni mengi lakini muda unakuwa ni mchache sana. Yani vikao ni vingi lakini wakaaji ni wachache sana. Mimi nikukumbushe tu kwamba kama hujasubscribe basi ndio muda huu hapa uguse hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, na uguse hiyo alama ya kengele na kisha uweze kuturn on ili uwe unakuwa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata, unakuwa mwanafamilia wetu kabisa. Lakini yote ni kwa sababu ya habari ambazo zinakuwa kwenye headlines, habari ambazo zinakuwa zina trend. Mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu.